Tumerejea hapa na moja kwa moja tuko na Dr. Elie Waminian ambaye kimsingi yuko mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kutupa shule na kutuboresha afya, akili na ufahamu zetu, pamoja na mchungaji Samuel Sasali ambaye hili alipatiwa na Dr. Eli. Dr. Eli, karibu sana na habari ya wiki.
Salama kabisa, tunamshukuru Bwana Mungu.
Bwana, kuna salamu zako hapa. Umeona hiki kikaratasi hiki? Hiki karatasi hiki kuna watu ambao wameniambia ni kusalimu. Wa kwanza anaitwa Mwana, wa pili anaitwa Rama, wa tatu anaitwa Osmani Muhando, wa nne anaitwa Fatma. Mimi ninanyoa saluni moja inaitwa Bitebo Hair Cutting Salon iko Magomeni.
Unanyoa nywele.
Hawa nanyoa nywele. Asante Sam Sasali, Mchungaji Samuel Sasali. Wakaniambia naomba tupelekee salamu zetu. Nikianza na Abdalla Bitebo ambaye ndo kama mkurugenzi na CEO wa hiyo saluni, ambaye kimsingi amesema anakuhitaji kukupa ofa Dr. Eli. Yani kama wewe unataka kunyoa nywele zako, sijui kufanya pedikiwa, sijui nini, yuko tayari. Na kimsingi Abdalla ni Muislamu, karibia hao wote, huyu Mwana, Rama, Othmani, Muhando, Fatma, wanasema unawavuruga. Yaani hapa ninapozungumza na wewe wamekaa kwenye TV, macho kodo yako hivi kwa TV, wanasubiri tu uanze shule yako. Lakini kuna mmoja huyu ambaye anaitwa Fatma, kama sio Rahma, akasema anaomba kadi kwa ajili ile ya Valentine ile ulioandaa, ile ya kule Mbezi, anahitaji kadi ili aweze kufika. Kwa hiyo naomba kuwasilisha Dr. Eli kutoka kwa hawa ndugu ambao kimsingi wanabarikiwa na wewe.
Amen.
Wanakutazama saizi.
Hao ni baadhi ya wanaobarikiwa. Salamu sana kutoka Dodoma.
Do.
Asante sana.
Nilipokaa pale, Mungu kwa ajili ya neema aliyotupa kukaa mahali hapa ametufanya kufungukiwa milango mingi ya baraka mbele yetu, kama ambavyo ulisema kwamba kuna wakati Mungu anatulipa pasipo wenyewe kujua. Kwa hiyo mimi nilipata malazi sehemu nzuri, hoteli kubwa, New Dodoma Hotel, na manager na wafanyakazi wake wote pale wanawasalimu. Walitoa ombi, ikitokea siku tunataka kufanya semina zetu hizi na Dr. Eli, basi New Dodoma Hotel tuongee nao tu pale, wako tayari provide your venue. Sisi ni kwenda kunena maneno tu mkoani Dodoma. Akanikumbusha sasa, kumbuka serikali inahamia Dodoma, kwa hiyo ni sisi tu kuorganize, pakuweka kichwa papo, pakuyanena papo. Nini kinatusubirisha ni uamuzi.
Karibu sana Dr. Eli.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu, na leo tumekusanyika tena timu Chomoza kukuwajibikia kwa niaba ya Mungu muumba wa vyote. Na point of correction, Jimmy huyu hapa na urithi wa uchungaji kabisa, sio mimi nimemuita. Baba yake ni mchungaji, ina maana yuko katika nyanja hiyo, yani kabla hata sijasema, yani ikiwa mimi ndio nimesema, yani tutamuondoa kwenye power ya supernatural. Ndugu mtazamaji, awali ya yote kama ndugu Jimmy alivyosema, kuna semina ambayo inaitwa Pre-Valentine Love Talk, na mimi tutakuwa tunaongelea masuala ya namna ya kupenda, namna ya kuboresha na kurejesha upendo, kwani kichwa cha somo kinasema upendo ni jibu kwa kila kitu. Ndio maana tumesema wapendanao na wasiopendana waje, sio wapendanao tu, wapendanao na wasiopendana.
Okay.
Mtaondoka pale, wanaokuwa wanapendana wataelewa kwamba tulikuwa tunapendana si ndivyo sivyo, na wasiopendana watapendana. Lazima kila mmoja ataelewa wajibu wake. Mwenyezi Mungu atatujalia. Alafu kuna kiingilio kwenye hiyo nani talk show, nani love talk. Kiingilio chenyewe ni chakula zaidi, kwa sababu watu watakula. Mwenyewe atakapokuja kila mmoja atajiuliza wamepata faida gani. So ndugu mtazamaji, kiingilio ni 30,000.
Namba za simu zilizoonekana kwenye screen ukipiga utawasiliana na wahusika na wanasubiria idadi itimie wafunge orodha. Kwani watu wakiwa wengi kuwalisha pia inaweza kawa na migogoro. Wanaweza wakala vizuri lakini wengine kuwahudumia inabidi wawe limited number. So hakikisha umefanya booking ya kwako, alafu unalipia tiketi zitakufuata ukiwa Dar es Salaam. Ndivyo nilivyoagizwa kusema. Popote ulipo tiketi itakufuata. Dereva atakuletea, muhusika atahusika kukuletea tiketi. Kama umeshatoa hela, umdai tiketi ili tiketi kufikie siku ya kufika pale, usihangaike. Watu wa mkoani, unatunza message yako kwenye simu ya transfer, alafu utakapofika unaonyesha message na ticket number utapewa, utaikuta mlangoni. Na semina itafanyika Bahari Castle kama inavyoandika pale.
Bahari Castle.
Ukifika Bahari Beach Leisure Hotel,
Yeah, exactly.
Okay.
ukifika Bahari Beach utaona bango, unaingia kushoto kwako, utanyoosha, utafuata mabango tu, nyuma ya pale utafika Bahari Castle, na tutakuwepo wote kuanzia saa 6 mchana hadi saa 12.
Kama kawaida.
Watu wakifika tu ni kula kwanza chakula.
Chakula.
Chakula kwanza.
Kama kwenda kuvurugwa.
Yani ndio maana tumeweka muda huo ili ule kwanza kabla hujaanza kujifunza. Tutakula kwa muda masaa 2. Yani ni buffet, chakula cha maana. Na baada ya masomo yataanza saa 8.
Okay.
Baada ya masomo saa 8 watu wataanza kula sasa buffet. Watu watakula buffet, nyama choma pale, mbuzi, nyama, kuku, nini, ili tusherehekee kwa upendo, kwani kula pamoja pia ni bayana ya upendo na baraka. Asanteni, turudi kwenye mambo ya msingi zaidi kwa leo. Kila mmoja utafanya booking yako, namba ziko pale. Sisi tuendelee na masomo, wengi wanasubiria.
Sawa.
Ndugu mtazamaji, wiki iliyopita tumefungua kipengele nyeti katika maisha ya wanadamu. Woga ni sababu kubwa katika kuporomoka kwa maisha, kushindikana kuishi, kwani asilimia 99.99 ya watu wanaoishi katika dunia hii wanaishi kujiokoa. Asilimia 00.01 ndio wanaoishi kutambua kusudi la wao kuwepo. Ndio maana utakuta watu wanaoanza kuelewa kuishi ni wazee. Inasikitisha. Mtu akishazeeka ndio anakuwa wise, anakuwa mwenye hekima. Akishazeeka ndio anaanza kuelewa maana ya maisha. Lakini vijana sifuri. Manake katika watu 1000, watu 10 tu ndio wana nia ya kujifunza kuelewa kwa nini wanaishi hapa.
Hao wengine?
Au wengine wanajitahidi kujiokoa na maisha. Ananunua gari ili aonekane angalau na yeye yuko hai. Siku utaondoka dunia hii utazikwa naye. Anajenga nyumba nzuri sana ili watu waone kwamba yeye ana kipato. Wangapi leo unavyotutizama hapa unakusanya effort kubwa mno kujenga bonge la nyumba, lakini hujaelewa maisha yako yakoje. Hujaelewa kwa nini uko katika dunia hii. Kujenga nyumba kuzuri, sisi wenyewe tumejenga, lakini inabidi uelewe kwanza kwa nini uko hapa. Wote waliobakiza legacy. Leo tunaongelea Mwalimu Nyerere sio kwa sababu alijenga nyumba, bali kwa jinsi ambavyo aliongoza nchi hii. Alielewa wito wake kuwajibikia Watanzania na Waafrika. Ina maana hakuna atakayewahi kumsahau na ataendelea kuitwa baba tu. Mwili wake haupo, lakini matendo yake yanaonekana. Yesu Kristo, wakina Mtume Muhammad wanatambulika sio kwa sababu walinunua magari, walijenga majengo, kwa sababu walioa, waliozesha, kwa sababu walikuwa na mali. Hapana. Hata Sulemani hakufahamika kwa sababu alikuwa na mali, alifahamika kwa sababu alijaa hekima na aliwajibika kutumia hekima yake kuwaokoa wengi. Ndugu mtazamaji, Uko miongoni mwa wanaojitahidi kuishi ili waonekane wa survive, tunasema hivyo. Yani only few, yani watu wachache ndio tunaishi, wengi tunajiokoa. Wanao live ni wachache, wanao survive ndio wengi. Ukienda shule unajifunza survival. Nataka nikusisitizie hapo. Unapokwenda chuo unajifunza survival. Njia pekee ya kujifunza maisha yenyewe ni kusoma lugha ya maisha yenyewe, kwani yenyewe ni darasa. Ukienda shule, unaenda chuo, unakuwa engineer, utaajiriwa, utapata pesa ili uweze kujiokoa na matatizo ya dunia, kupeleka watoto shule, kusurvive hapa. Lakini kuishi, wapaswa kusikia sauti ya maisha yenyewe. Sauti ya maisha katika dunia ya sasa inalalamika woga. Watu wametawaliwa na woga. Leo tunaona rate ya talaka kupanda juu. Wengine hadi psychology katika utafiti unadhihirisha kwamba divorce nayo inakuwa scepter. Yaani watu kana kwamba wana kifungo cha kufikia talaka. Na tutaiongelea vyema tutakapofikia hatua ya kuongelea heredity. Sababu mojawapo ya migogoro ni urithi.
Urithi
Kuna watu wanarithi katika mfumo wa ya genes, DNA.
Are you serious?
Yes.
vinasaba.
Vinasaba. Thank you.
Eh? Eh?
Lakini kuna wengi sasa walioko wengi, sio kwamba wanarithi kwa njia hiyo.
Eh.
Wengi wanakuwa na tabia wameathirika kwa sababu ya woga. Ukiachana na wanaume wawili, watatu utakuwa na mashaka na yeye, mwanamke watatu utakuwa na mashaka na yeye, kwa sababu unajiuliza huyu hapa atakuwa tu kama wale. Utakuta thamani ya ndoa inapotea. Tulisema ndoa si tatizo, tatizo ni wanandoa. Chombo cha ndoa kimewekwa sawa na Mwenyezi Mungu. Wanaoingia katika hicho chombo ndio wanaokwenda kuvuruga chombo, alafu lawama kwa chombo.
Lakini wao wako salama.
Ajali ikitokea sio kwamba gari ndio limegonga. Gari halitakamatwa, dereva. Gari aliendi lenyewe, dereva ndio anaendesha gari. Ndugu mtazamaji, tulikuwa tunaongea kwa wiki iliyopita kwamba unateseka sana, unafeli kuishi maisha, kwani maisha yenyewe ni mahusiano. Ukifeli kuhusiana na wengine, umefeli kuishi. Kuhusika kwa wazazi wawili, mama na baba, mimi na wewe tulizaliwa. Samuel leo yuko hapa na Jimmy, kwa sababu wazazi wetu walihusiana. Na wewe na mimi, kama unavyotizama kwenye TV sasa hivi, tunahusiana. Ili uishi vyema inabidi uwe na uwezo wa kuhusiana na wengine. Uhusiano ukiwa nzuri, na wewe maisha yatakuwa bora. Tulisema hapa watu wengi wanafikiri akiondoka hapa ataokolewa pale, kumbe anakimbia mvua kuelekea baharini, anakwenda kufa. Bora kuloa kuliko kuzama. Ndugu mtazamaji, unauoga na una wasiwasi, unajiuliza siku itakwendaje. Hatutarudi nyuma sana, kwani kitengo hichi ni nyeti ili tuweze kwenda mbele. Kuna mwingine aliniuliza swali kwenye message ya, alisema nilimuahidi kabisa, tukakubaliana kwamba watu wote wasikie. Alimshawishi mwenzake akaondoka kwenye ndoa. Sasa alikoondoka kwenye ndoa mwenzake, yule aliyebaki kaendelea vizuri sana, lakini mwenzake anateseka, yeye anasikitika sana. Sasa hivi yeye anakuwa na wasiwasi, ni kumbukumbu mbaya maishani mwake, ajue atafanyaje ili atoke. Leo jibu hili hapa. Ndugu mtazamaji, unaweza ukamshawishi mtu lakini huwezi ukamfanyisha. Ondoa guilt hiyo moyoni. Kama ulihusika katika kuondoka kwake kwenye mahusiano, ujue ya kwamba wewe hujamuondoa, ulimshawishi, lakini yeye alikuwa na utayari wa kuondoka. Usijipe mzigo wa tabia za mtu mwingine. Hakuna mwanadamu anayeweza kumfanyisha mwenzake, bali kumhamasisha au kumshawishi. Aliyekosea sio wewe. Wewe ulikosea kweli, lakini sio kumtoa alipokuwepo. Leo tutajikita zaidi katika sekta ya woga, hatua ya pili, pale ambapo tulikuwa tunasema woga, waoga ni wenye uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu mbaya.
na hatarishi. Ukiwa na uwezo wa kutunza kumbukumbu mbaya na hatarishi, unakuwa muoga.
Mhm.
Ina maana uwezo kaona mbele, utaki kwenda mbele. Wanaovuka ni wale ambao wana ndoto, wanaokwenda ni wale ambao wana maono. Tulisema woga ni projectile. Leo woga hakuna. Woga ni jana kwenda kesho. Na lengo kuu la woga ni kukusitisha kuishi leo na sasa. Usiwe na furaha, usiwe na amani, usiwe heri, usitabasamu leo. Kwani maisha yenyewe ni leo. Ina maana woga ni adui mkubwa kwa maisha. Ukiwa muoga katika mahusiano, utakuwa na mashaka mengi. Na ukiwa na mashaka uweze kumbusu mwenzako. Ukiwa na uoga utakuta mwanamke anamwamkia mume wake shikamoo. That's ridiculous. Ndugu mtazamaji, mama huko unatutizama sasa hivi, unamwamkia mume wako shikamoo, utamridhisha vipi mkiwa sehemu ya maalum?
Baba ameonyesha heshima.
Heshima sio shikamoo. Heshima ni treatment.
Mm.
Unavyomtreat mtu ndo heshima.
Mm.
Unaweza kumuita mtu baba alafu unamtukana. Unamuita mama alafu unafuatisha tusi. Unamkejeli. Heshima ni jinsi unavyomchukulia mtu, ni respect. Respect sio kauli, ni attitude, ni hali, tabia.
Mm. Mm. Mm.
Mume wako inabidi umuoneshe kabisa muko level.
Shikamoo mume wangu.
Shikamoo baba. Shikamoo baba, baba sijui nani. Shikamoo. Mama, ondoka katika hali hiyo, utafeli kimahaba.
Yeah.
Ukiwa unamchukulia mume kama baba yako, maana yake utatetemeka. Mume wako ni level na wewe. Mfupa wa Adam na Hawa mkubwa alikuwa nani? Mfupa wako na wewe mkubwa nani?
Mimi
Yeah, mimi mwenyewe mkubwa.
Mfupa wako na wewe mna umri mmoja, utakuwaje mkubwa? Mfupa wako na wewe mna umri mmoja.
Moja.
Umri wa mtu ni mfupa.
Mm.
Sasa mfupa wa Adam ndio ulitengeneza Hawa.
hawa.
Ina maana ni umri mmoja. Ndio maana katika ndoa usihesabu umri.
Mm.
Kosa kubwa mno.
Mm.
Tena kwa mwanamume.
Mm.
Kwani mwanamke awe mdogo atakumudu, muwe sawa atakumudu, awe mkubwa atakumudu.
Mm. Yeah.
Tatizo liko kwa mwanaume tu.
Mm.
Mwanaume anaweza akafeli mwanamke akiwa mdogo sana, mwanaume atafeli kumudu. Akiwa mkubwa mwanaume atafeli kumudu. Akiwa sambamba mwanaume atafeli kumudu. Anayemaanisha mahusiano kuwa settled ni mwanamke tu. Kwa sababu ndiye anayerudisha pumzi kwenye ubavu ule ulioondoka. Ukikosa hiyo pumzi hakuna. Ndio maana mwenye pumzi ni mwanamke, mwanaume ni mwenye kuhema. Ndugu mtazamaji, mimi nasubiri tutakutana na Paulo mbinguni.
Mm.
Tamuuliza Paulo swali moja tu, kilichompusha aseme mwanamke ni mdhaifu, anieleweshe japo kwa dunia maisha.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, mwanamke hana kani, ana nguvu ya misuli, lakini kifikra mwanamke ndiye mwenye nguvu, ndiye ana pumzi ya kumpushi mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Mwanaume akiwa constipated atateseka zaidi ya mwanamke, kwani mwanamke ana pumzi mwingi, ye wajibu wake ni kupushi.
Kweli kabisa.
Ndugu, ngoja turudi hapo. Wewe usiseme kweli tu, utaniachia niende mbali.
Hiyo constipated yenyewe ni topic yake kabisa hiyo.
Ni topic yake kabisa. Tulikumisi na wewe kwa vitu hivi. Ndugu mtazamaji, uko mama kwa watoto wako, ni baba kwa watoto wako, kwa mke wako ni mume. Labda muite mume wako bwana, kwa maana ya Lord, kama Sarah alikuwa anamuita Ibrahimu bwana. Ndio heshima, sio shikamoo. Wangapi wanakuamkia shikamoo hawana adabu na wewe? Na mwingine anakuamkia shikamoo kwa sababu anafikiri wewe mkubwa, kumbe yeye ndio mkubwa.
Ndio maana mimi by nature sipendi shikamoo.
Usikatae, ukipewa chukua, lakini upeleke wapi?
Ina maana gani?
Sijui. Ndugu, ngoja turudi hapa. Watu walioanzisha leo wanajua. Tafsiri yake ndio tuchukulie hivyo hivyo tu, kwamba wa chini anajiweka chini ya miguu yako. Yaani ni proof of servanthood. Yaani yeye yuko chini ya miguu yako. Shikamoo, niko chini ya miguu yako. Unaona eh? So sio mbaya. Lakini mume wako
Mm.
Habari za saizi mume wangu, umeshindaje? Ukiwa unamuita hivi mnakuwa level, utamuendo vizuri kimahaba. Kuna wanawake mume wake akiwa anasoma gazeti, ye yuko pembeni anaogopa kusogea hata kukaa na mume wake kwenye kiti. Ndugu mama, bahati mbaya hii ni TV na wakina baba wanasikia. Siku ya pre-Valentine njooni tuongee vitu vya siri siri. Mwanaume anamhitaji mwanamke kuliko mwanamke anavyomhitaji mwanaume.
Naomba urudie hapo.
Mwanaume anamhitaji mwanamke kuliko mwanamke anavyomhitaji mwanaume.
Mke anavyomhitaji kiaje?
Bayana. Mwanaume anawaza ngono kila baada ya sekunde 7, mwanamke hayuko hivyo.
Kwa hapo uhitaji wa mwanaume huko kwenye
Uhitaji wa mwanamke uko papo, mwanaume ni papo kwa papo. Unaona hiyo? Kwa hiyo mume wako asikutishie, kwani mtaani kuna binti fulani hivi akufikii wala hata mtoto wako, mume wako anachezewa naye. Kwa nini? Kwa sababu yule binti yuko bold, ni shujaa, ni jasiri.
Wewe una uoga.
Wewe una woga, unatanguliza mabaya. Oh, mume wangu anaweza kanichapa. Mwanaume akiwa na kuchapa ina maana chumbani anaendesha yeye. Mwanamke anaye control chumba, mwanaume anamheshimu. Tuachane na hivyo, tuweke kwa pre-Valentine.
Tukutane Valentine.
Ehe. Hiyo Jumapili ya tarehe 11. Nenda ibadani, baada ya ibada njoo tukutane.
Tunagonga asubuhi Chomoza, jioni tukutane.
Ehe, jioni tunakutana pale. Yaani mchana.
Mchana.
Asubuhi Chomoza, mchana tunakutana pale. Watu wote watakao kuja wataondoka tofauti kabisa. Ndugu mtazamaji, msukumo mkubwa wa woga kusababisha kumbukumbu mbaya kudumu ni regret, majuto. Kuna hatua tatu zinazojenga kumbukumbu mbaya na kusababisha woga kudumu. Hapa tunaongelea upana wake, tutatoa tiba Bwana Mungu akitujalia kwa kadri tunavyokwenda. Kwani ukiwa muhimu ufi mapema kwa taarifa yako, ila ukiwa na manufaa unaweza ukaondoka.
Eh? Rudia sentence
Ukiwa muhimu ufi mapema, ila ukiwa na manufaa unaweza ukaondoka faster.
ukiwa na manufaa
Kwani mwenye manufaa anatumiwa kwa muda tu, lakini yule mwenye umuhimu anahitajika kusababisha yasiyokuwepo. Naamini kabisa Bwana Mungu ametukusanyisha hapa, tumesoma mbali Jimmy,
sana.
lakini Mungu ametuandaa kuwaokoa mamilioni. Ni privilege. Mimi kila nikipiga goti namwambia Mungu asante, kwa sababu sistahili kuteuliwa. Unaona? Sasa wenzetu wengine wanafanya tofauti, wanapata pia kipato, lakini sisi hatutamani, tumebarikiwa vya kutosha. So ukiwa unafanya hivyo unahudumia watu, yaani una uhakika kabisa nitaishi.
Mimi ni muhimu
Muhimu, kwa sababu unasababisha. Mwenye umuhimu ni yule anayesababisha visivyokuwepo kuletwa.
kwa
Kwa ndo maana Chomoza ipo kwa sababu sisi tuna umuhimu.
Ehe.
Give me 5, my friend.
Give him 5.
Okay. Give me 5.
You see that?
Yes.
Thank you.
Yeah.
You get that?
Yes.
So now mwenye umuhimu, neno nasema import.
Ah.
Importance, importability.
Check.
Nyingine nasema usability, use, useful. Ndio mwenye manufaa yuko useful. Mwenye umuhimu yuko important. Import ni uwezo wa kuchukua vya nje kuleta ndani.
Kuleta ndani.
Mwenye umuhimu ni yule ambaye anasababisha vitu visivyokuwepo maishani mwako vije. Kwa mfano katika sessions hizi watu wanahamasika kutenda tofauti na walivyokuwa wanatenda mwanzo. Ina maana vipya vinasababishwa. Lakini mwenye umuhimu ni yule anayekuambia shida zako zinaisha. Vipi? Akwambii. Nitafanyaje ili shida ziishe?
Pokea.
Pokea.
Kutokea wapi?
Itatokea wapi?
Sasa tuulizane.
Unakwenda Ulaya mwaka huu, nakwendaje?
Kwendaje? Visa vipi?
Visa napata vipi? Kwa sababu ukisema amen na maana umekubali. Sasa utakwenda kichawi, utapaa. Kumbuka, mapepo wanatumia watu kwa muda, shetani ndiye anayedumu. Ukiwa na pepo usiwe na wasiwasi, ata expire. Ndio maana Paulo alisema mtu akiwa na matendo katili mumsacrifice kwa shetani ili mwili wake uharibiwe, lakini nafsi yake itaokolewa siku ya mwisho.
Ina maana mapepo wana expire. Ndio maana watu wanaopambana sana na mapepo kila siku wanatoa hawa, kesho wanakuja wengine. Kwani wewe mwenyewe unaingiza pepo hewa unavyopumua? Ndio maana pepo chafu ndio mbaya, sio pepo. Pepo chafu ndio demon.
Pepo sio issue.
Yeah, pepo sio issue.
Ila pepo sio issue.
Yaani shetani ndio issue. Na shetani
Pepo lita expire tu.
mwenyewe hana power yoyote. Mnajua hilo lakini.
Obvious.
Leo kampeni inakwenda vibaya. Ndugu zangu, tuambizane kweli, Mungu asije akatupiga. Tuambizane kweli. Shetani hana power. Msalabani si Yesu ameshinda? Sasa shetani ana power gani?
Amepata wapi?
Hana power. Shetani hawezi kufanya chochote bila ruhusa. Alafu haikuanza baada ya msalaba, ilianza tangu zamani. Ayubu. Shetani mbona hajaenda peke yake? Ibidi aombe ruhusa.
Ibidi aombe ruhusa.
Mungu akamruhusu ndio kaenda kumjaribu.
Nenda kamjaribu.
Yes. Roho Mtakatifu ndio kampeleka Yesu kwa shetani ili shetani amjaribu. Shetani mwenyewe hajaja kumjaribu Yesu.
Kwa kama Roho asingempeleka kule, asingekutana kabisa.
Ruhusa hana. Shetani hawezi kumsogelea, atasogea vipi? Si ndio maana Gadara wale mapepo walivyokuwa legion, yule jamaa aliyekuwa anakaa karibu na makaburi, wakati wakutana na Yesu hivi akasema, wewe kuna shida gani kati ya wewe na sisi? Umekuja kutusumbua kabla ya wakati wetu.
Ya wakati.
Ina maana hadi mapepo wanajua wakati wao kwamba wamepewa muda wata expire. Ngoja turudi hapa.
Umekata kona ya haraka sana. Spidi 120 tunataka tuendelee na safari.
Afu nataka tuendelee na safari.
Tuendelee na safari. Aya, turudi. Watu wote ambao wana woga wana kumbukumbu mbaya na hatarishi, lakini hii imejengwa na regression, regret, majuto.
Mbaya na hatarishi. Regret, majuto. To lay stress on that. Woga sio mbaya, majuto sio mabaya, masikitiko sio mbaya, huzuni sio mbaya, lakini inakuwa mbaya ikiwa hali endelevu. Usipokuwa mwoga utachukua madeni bila kuwa na wasiwasi ya kutokulipa. Woga inakusaidia ulipe pia deni,
Control.
Control.
lakini ni kiasi cha woga. Hata sukari katika mwili ni muhimu, ni calorie, lakini ikizidi inakuwa diabetes. Unaumwa kisukari sasa, inakuwa ugonjwa. Chochote kile kinacho exceed level kinakuwa kibaya. Woga ni muhimu, ndio maana katika imani tunasema hofu ya Bwana. Ni woga, unamuogopa Mungu, lakini hofu. Usipokuwa na woga utakuwa unasambaratisha ndoa za watu, unavuruga maisha ya watu, unawasimanga, unavuruga nchi, unachanganya watu. Usipokuwa muoga utaishi vibaya. Inabidi uwe na uoga asilimia kadhaa. Kuna kipimo chake, kipimo cha kukufanya uwe na tahadhari, kwa sababu ni kumbukumbu mbaya na hatarishi. Kuelewa kwamba simba ni hatari, nicheze naye vipi. Kuna watu wameumizwa vibaya na mbwa wake kabisa, kwa sababu alimchezea vibaya. Inabidi uelewe sehemu hatarishi ni wapi. Nikiwa na kobe wapi nisiingize kidole. Sio kobe mbaya, lakini inabidi uelewe, uwe na woga kidogo wa kuwa na tahadhari. Are you getting my point?
Yes.
So woga si mbaya, lakini watu wengi woga wao umeshazidi kipimo. Ni kama wanaumwa kisukari sasa. Sukari imeshapita kiasi. Na ndio maana sisi tumeleta tiba. Tulianza kusema muoga ni mwenye kumbukumbu kubwa, mwenye uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu mbaya na hatarishi.
Mbaya.
Sasa tumesema vipimo vikiwa sahihi sio mbaya. Vikizidi ni ugonjwa. Kisaikolojia tunaongelea phobia.
Phobia.
Sasa tunarudi nyuma kupambana na hali hii, uwezo huu wa kutunza kumbukumbu mbaya na hatarishi. Nawapa mfano mmoja ya kibiblia kabla hatujarudi kwenye misingi. Yusufu. Historia ya Yusufu ni touchy in the Bible. Yusufu alivyomzaa mtoto wa kwanza alimuita Manase. Amemzaa mtoto wa pili kamuita Ephraim. Manase maana yake ni kwamba Mungu ameniwezesha kusahau mateso, mapito yangu mabaya.
Manase.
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 Kwa Kiswahili
Manase.
Kiswahili
Manase.
Ni Manase.
ni Manase.
Sasa mimi naongea Kiingereza, mnisamee.
Manase.
Ndugu mtazamaji, mnisamee.
Tuko pamoja.
Kuna jamaa nimekutana naye nje ya studio hapa, akaniambia toa vitabu hasa vya Kiingereza.
Tuko pamoja.
Nikamwambia wewe una matatizo gani? Utapata shida na Watanzania. Mimi mwenyewe sitaki kuandika kitabu cha Kiingereza. Sasa nitapata kazi ya kurudisha kwa Kiswahili. Bwana tuanze Kiswahili twende Kiingereza.
Twende Kiingereza.
Watanzania kwanza, au sio?
Ndo maana
Kabisa.
Huu utalishaji majirani alafu nyumbani kwako watu wanakufa njaa. Ndugu, vitabu vitakuja kwa Kiswahili kwanza.
Manase umeniwezesha kusahau.
Manase ni umeniwezesha kusahau shida zangu na nyumba ya baba yangu. Pili akazaa Ephraim, akamuita akasema, Mungu umenibariki baada ya shida zote nilizokutana nazo, umenibariki alafu katika nchi ya kigeni. Angalia maana hapo mbili. Ilikuwa prophetic, ni unabii. Ili Mungu akubariki upate Ephraim, inabidi uwe na Manase.
Manase. Mm.
Inabidi uwe na uwezo wa kusahau magumu, mapito mabaya uliyoyapitia, ili baraka ije maishani mwako.
Vitu ambavyo umeshafanyiwa mabaya.
Mabaya, ili baraka ije maishani mwako. Na wiki iliyopita tuliwapa zoezi la kufanya. Unakumbuka hilo?
Nakumbuka.
Leo hatuko pale tena.
Kasema siku 21.
Tumerudi nyuma tena kusisitiza kwamba usahaulifu ni ugonjwa, lakini kusahau ni sifa. Kwani kusamehe ni kusahau na kuachia. Kusahau na kuachia ndo kusamehe. Asiyesahau hawezi kusamehe. Ndio maana inakuwa vigumu binadamu kusamehe, kwani mwanamke ni mgumu kusahau na mwanaume ni mgumu kuachia. Ina maana mwanamke anaachia lakini asahau, mwanaume anasahau lakini haachii.
Asahau
Ina maana wote wawili kusamehe ni kugumu. Kuna siku italeta tiba yake mbadala. Turudi hapo kwa majuto yanayotengeneza misingi.
kwenye uoga.
Majuto sio mabaya. Nasisitiza, kipimo kikizidi ni hatari.
Kizidi tatizo.
Majuto yanafanya kazi vizuri kwa wazee.
Mm.
Ndugu mtazamaji, kama uko kijana, usifikiri kijana ni umri. Ujana sio umri.
Jana ni sifa.
Ujana ni hali ya kuwa na nguvu tosha kifikra na kimwili. Ndio maana ya ujana. Ujana sio umri. Kuna watu wana umri mkubwa lakini vijana bado, kwani wana nguvu. Ndio maana mzee ni yule ambaye anamesha kuwa na udhaifu na udhoofu. Ndio maana nasema tuleta uzee, amedhoofika, amekuwa dhaifu. Lakini mtu kabla hajadhoofika wala kuwa dhaifu, usimuite mzee kwa maana ya uzembe. Kuna vijana wengi wana umri mkubwa mno, ana miaka 60 lakini kijana, ana miaka 70 lakini kijana, ukimlinganisha na wanaojiita vijana ambao wana miaka 25, 30, 40, lakini bado nguvu hakuna kifikra wala kimwili. Ukiwa bado na nguvu, angalia wazee fikra zao zinafanyaje kazi, ili uanze kushinda pia woga. Mzee yeyote yule ana majuto kwa yale ambayo alitenda vibaya. Wazee wote wanaotutazama sasa hivi, ujumbe kwenu wazee, heshima kwenu, heshima kwenu. Nini ni dictionary kwetu sisi wazee. Na ndugu mtazamaji, ukiwa na mzee, ondoa dhana ya kumuita mchawi. Mama yako, baba yako aliyekuzaa, kama umeambiwa ni mchawi kwa maono ya kisanii, mimi nasema kisanii, nenda kwake umuombe msamaha faster, kwa sababu amepewa mamlaka ya kukubariki ama kukulaani. Mama aliyekuzaa amezeeka ni mchawi. Siku hizi mtu akizeeka ni mchawi. Sasa wewe usizeeke, jitahidi usizeeke. Ndugu mtazamaji, wazee ni sehemu ya kujifunza, kwani mzee majuto yake yanakaa katika engo ya kujutia yale ambayo angelipaswa kufanya lakini hakuyafanya.
Ya kuyafanya. Ndio majuto yake ilipojikita.
Majuto yake yako pale, yamejikita hapo.
Mm.
Ndugu kijana ambaye bado una nguvu, sio umri, jikite ili uondoke katika kutawaliwa na majuto.
Mm.
Anza kujutia yale ambayo ungelipaswa kufanya lakini uyafanyi, kuliko kusikitikia yale ambayo umeshayafanya.
Ushafanya, ushaharibu.
Yameisha kuwa consequence, uwezo ukabadilisha. Ulikuwa na ndoa, ndoa imekufa. Usisikitikie hiyo, usijutie, kwa sababu majuto yanazaa masikitiko, masikitiko yanazaa huzuni, na huzuni unajenga kumbukumbu mbaya na kuzoofisha mwili kutokwenda tena. Majuto.
Ujutie yale ambayo ungalipaswa kufanya lakini hujafanya. Utakuwa na sifa mojawapo ya wazee. Kwani wazee hawasikitiki kwamba mbona nimekosea hapo, nimekosea pale. Mzee yeye fikra yake ningalirudishiwa miaka hata 20. Hichi hapa ningefanya, kile
Ningali
Ningefanya hichi hapa, ningefanya.
pale ningefanya sawa. Ndio maana hata viongozi utakuta watu wanaoongoza kisiasa, kiofisi, akistaafu anaanza kuona vizuri, ningefanya hili hapa, ningali correct hii.
ndo anakuwa na akili, ndo anakuwa na akili sana.
Hakuna mtu anayefanya kila kitu ndugu zangu. Ndio maana marais wanabadilika, hata mfalme anabadilishwa. Akifa mtoto wake anachukua, akizeeka mtoto wake mrithi anachukua. Ukiwa mkuu ujue kwamba ni kwa wakati utawajibika kwa uwezo wako, uta correct everything. Vitu vyote sio vya kwako, vizazi vijavyo vipo. Naona Jimmy ameanza kukaa sawa.
Yeah, kwa kumalizia dokta.
Kwa kumalizia, huzuni ni zao la sikitiko, na sikitiko ni zao la majuto. Kujutia sio kubaya, uwezo ukafikia toba usipojutia, lakini kiwango kikizidi ni kosa, na kiwango kinakiwa kuzidi pale ambapo unasahau kwamba majuto ni instant. Inabidi ujutie papo kwa papo na usiendelee kujutia. Ukiendelea kujutia unajenga ngome kwa hatia, na hatia inakupeleka katika sikitiko. Sikitiko ni huzuni, na ukiwa na huzuni unakuwa na uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu mbaya na hatarishi. Uoga unadumu. Nakupa key element ya kufanya namna ya kutumia hisia miemko hizo. Jitahidi kujutia kwa yale ambayo ungalipaswa kufanya lakini hujafanya. Change what you can't accept and accept what you can't change. Mnisamee. Ubadili yale ambayo uwezo kukubali na usioweza kubadili kubali. Yote ambayo yameshatokea maishani mwako yametokea, huwezi tena kubadili. Usihangaike. Umeshapata mimba, umeshabebeshwa mimba na mtu ambaye haeleweki, imeshatokea, usimuue huyo mtoto na usihangaike. Wote waliokuwa wakuu sio kwamba mama zao waliolewa, sio kwamba mama zao walitolewa mahali. Hata katika kizazi cha Yesu, Rahab the prostitute alikuwepo. Katika kizazi cha Daudi, yule Rahab kahaba yule alikuwepo. Sijakwambia uende kuwa kahaba, lakini chochote kimeshatokea maishani mwako, kubali kama una uwezo wa kubadilisha. Lakini kuna mambo ambayo wapaswa kufanya. Jiulize, haya yameshatokea, lakini naweza nikafanya nini sasa? Maisha ya dunia hii hayasimami, yanadai misimamo tu. Muda hauendi, umeshawekewa mipaka. Unakwenda wewe na kwenda mimi, unakwenda wewe, unakwenda wewe. Muda wenyewe ni space ya operation, mwanzo na mwisho, katikati hapa ndo muda, na ndio maana muda una expire. Ukifika mwisho una tena muda, lakini sisi ndio tunakwenda, na kinachosafiri katika muda ni uwepo wetu. Ndugu, jiulize, ningalifanya nini licha ya yote ambayo nimeshakutana nayo? Ndoa hizi zimeshakufa. Je, nisiishi tena maisha ambayo ninayo? Mwanaume fulani ameisha niacha, mwanamke fulani ameisha nifadhaisha. Je, nisiendelee kuishi? Dunia unasema ABCD kuhusu mimi. Je, nisiendelee kuishi? Aliyekupa uhai, aliyekupa uzima ni Mwenyezi Mungu. Siku yako ya kuondoka hapa, mwamuzi yeye. Kuja dunia hii sio chaguo lako, kuondoka sio chaguo lako. Hata ukiamua kujinyonga, kama Mungu hajaamua, kamba litakatika, utaendelea kuwepo. Mungu amekuachia pumzi, mtaji mkuu wa maisha. Usiruhusu mapito yako ku accommodate your tragedy. Usiruhusu mapito yako kukujengea majanga maishani. Kubali yaliyotokea. Wanaokudharau, furahi, kubali nao. Mwenyezi Mungu hatakuacha. Jutia kwa muda mchache Na usiendelee kujutia, kwani usichoweza kubadili kikukuhangaisha wewe, utateseka na utafikia hatua kupoteza ladha ya maisha. Na ukipoteza ladha ya maisha ndani ya mwili, mwili utaanza kukataa uhai wako, utaanza kuwa na pumzi mdogo, utaondoka mapema na utatimiza wito wako. Twawapenda daima, lakini Bwana Mungu anatupenda sisi zaidi. Achana na uadui na watu, achana na mapambano na wengine, achana kufatisha maneno watu wanaosema kuhusu wewe. Chukulia mtaji wa pumzi ulio nayo, kata mbuga. Bwana Mungu anaongozana na wale ambao wanajutia kwa yale wangelipaswa kufanya hawajafanya, kuliko yale ambao wameshatokea. Maji yakimwagika hayazolewi, hayazoleki tena.
Hazoeleki.
Usijitahidi kuanza kuyazoa. Tukutane Jumapili ijayo kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Na Jumapili hiyo ya tarehe 11, usisahau tangazo hilo, piga simu kwa wale wanaohusika, tutafundishana vyema kwa sababu hapa kana kwamba muda hautoshagi tu. Tutafundishana vyema tarehe hiyo 11 February hapo Bahari Castle. Ukipiga simu utapewa maelekezo vizuri kabisa. Ni Kunduchi na pale sijui ni Bahari Beach, ni sehemu ni Kunduchi hiyo.
Kunduchi.
So karibuni sana, tujifunze sote tarehe 11. Ila sisi hapa darasa letu tunakutana Jumapili ijayo. Masomo haya yanapatikana Jet TV TZ. Leo hii tutapata masomo haya kwenye YouTube. Ukiandika Jet TV TZ, unaandika JET TV TZ, usisahau kujisajili ili uwe unapokea video wakati wote ndugu Jimmy anapo upload. Again, tunawapenda kwa upendo wa dhati na tutaendelea kuwawajibikia kwa kadri Mwenyezi Mungu anavyotuwezesha, kwani ndio kusudi la sisi kuwepo.
Ndio.
God bless and God bless Tanzania. Thank you.
Dokta, kuna mtu anauliza furaha yako kubwa ni nini?
Furaha yangu kubwa. Furaha yangu kubwa maishani, ameuliza swali ni eti nijibu kwa wengi. Furaha yangu kubwa ni kuwawajibikia wengine, kuwajenga wengine, nikisahau shida za kwangu na maumivu ya kwangu. Furaha yangu kubwa ni kuwawajibikia wengine, kwani anayewapa wengine furaha ndiye mwenye furaha kubwa.
Okay. Mheshimiwa Balozi Patrick Sele anasema anabarikiwa na kitu unachomfundisha. Ameniambia hapa, Jimmy, naomba namba ya Dr. Eli.
Yeah, utampa wewe, lakini kwenye TV hatuwezi kutoa hiyo.
Tampa, hamna shida mheshimiwa bwana. Lakini hajatimiza lile ahadi yetu, nakumbuka eh?
Na balozi. Nimesha sort naye, niko naye vizuri.
Uko naye vizuri?
Niko naye, nimechat naye juzi kati hapo.
Kwa hiyo safi, lile jambo linaweza lika basi kama vipi tuende na Dr.
Kama kawaida.
Eli kabisa.
Usitie shida, ndio nasema liko chini ya control.
Basi limeisha. Jose anacheka tu. Haya bwana, najua kuna watu ambao watakuwa wamefurahi sana. Abdalla Bitebo hapa. Mariamu maana huyo Mariamu sasa huyo ana mdomo huyo. Wewe Mariamu huyo. Anahisi kupitia Dr. Eli atabadilika. Lakini Athman Muhando najua leo utakuwa umefurahi sana, Athman Muhando pamoja na Fatuma. Mimi niseme jambo moja Dr. Eli. Nilikuwa nakusikiliza leo hapo unaongea, kuna vitu vinaingia afu vinakuja vinazunguka. Ila hili jambo nikilisema on air litakuwa shida. Ngoja niliseme off air.
Haya, mimi nikasema la kwangu. Dr. Ela amesema muda haifiki.
Dakika moja.
Muda ni space. Ukifa Jimmy au mimi nikifa au yeyote kati yetu akifa, baada ya kumaliza ule umuhimu wetu, ni umuhimu, importance, umuhimu wetu, kaburi litaandikwa vitu vingi sana: jina na tarehe ya kuzaliwa, mstari, tarehe ya kufa. Watu wengi sana wakienda kwenye msalaba wanasoma tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa.
Na tarehe.
Ile deshi ile
Ndio muda.
ndo muda ule, ndo unaenda kutumika huko unakoenda. Umefanya nini katika ile tangu mpaka space pale unapokuwa umekaa ukasema mimi Samsa Sali kweli nimeshaharibu, niendelee kujutia?
Space.
Hapana. Nini nilitakiwa kukifanya sijajifanya, hiko nitajutia.
Miaka 20 ijayo kutoka leo, miaka 50 ijayo, miaka 30 ijayo kutoka leo, nitajuta sana kwa space niliyoipata Clouds TV. Alafu hapo sikuyafanya nilitakiwa niyafanye. Kila jambo ambalo umepewa nafasi ya kufanya, utajuta sana ukija kuwa mzee baadaye kwamba ulipaswa ufanye na ukufanya. Kwa nini usubiri yale majuto wakati leo umesikia jambo hili? Likupe majuto na usimame na ufanye ili uonyeshe umuhimu wa wewe kuwepo duniani.
Sure thing.
Salute.